A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, ni leo tena ndugu yenu Jafar bin Abdurrahman nimekuja kuzungumza nanyi hapa ili kuendeleza basi mwendelezo wa kuangalia na kuzitafuta afya zilizokuwa bora. Siku zote huwa nasema afya ni tunu, mtu asiichezee, kwa sababu mtaji wa kila kitu hapa ardhini ni afya. Huwezi kufanya ibada vizuri, ziwe za mchana ama za usiku, kama afya yako haiko barabara. Huwezi kufanya shughuli zako, kwenda kazini, kufanya mishemishe mbalimbali kama afya imeyumba, haiko sawasawa. Afya kiujumla, ndio unaona watu mjini huko wanatangaza mapambano kwamba kuna ngumi kesho, nani sijui anapigana na nani, kesho kutwa kuna mechi, Simba sijui na Yanga wanacheza. Afya, wana afya wale. Kiwa afya hamna, hakuna mechi, hakuna ngumi, hakuna kazi, hakuna ujenzi wa taifa. Afya ndio kila kitu. Hivyo basi ukiwa na afya usiichezee afya yako kwa kula vitu vibaya. Usichezee afya yako kunywa gongo ikaharibika ukazua matibii. Usichezee afya yako kwa kutumia vitu ambavyo vitaharibu afya yako. Afya ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Lakini kwa nini ndio basi tunazungumzia afya mara kwa mara katika vipindi vyetu? Lengo kubwa kabisa, kwanza tunataka kuleta usaidizi kwa jamii. Usaidizi ndio kila kitu katika maisha yetu. Na Mtume sallam amesema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu yupo pamoja na yule mtu ambaye huyo mtu muda wote anashughulika kusaidia ndugu zake. Ukiwa unasaidia watu katika namna mbalimbali, basi unatafuta namna ya wewe kusaidiwa na Mola wako mlezi. Kweli nitakupa dawa, utatoa masurufu kidogo, utapata afya, nimekusaidia. Kwa sababu wangapi wanajua dawa haziwafai watu? Wangapi hawajui dawa wanawadanganya watu? Wangapi leo matabibu mtaani wanatafuta hela tu, lakini dawa haziwafai watu? Sasa ukiona kuna mtu amepata elimu fulani nzuri na akaona kuileta mbele yako ni busara, basi mkubali, muheshimu na vile vile shikamana naye, kwa sababu afya ndiyo kila kitu. Kwa hivyo Mtume sallam anasema hivyo kwamba nikikusaidia wewe ukapata afya, ukaweza kuihudumia na kuishughulikia familia yako, basi nami nina fungu langu nitapata msaada wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Leo nimekuja kuelezea vitu viwili ama vitu vitatu, mifumo ambayo inafanana, ambayo sababu zake, athari zake zinafanana. Leo nitazungumzia dalili za mtu aliyesumbuliwa na ngiri, lakini dalili chache ambazo zinaingiliana na ugonjwa wa tezi dume. Lakini pia ziko dalili katika hizi zinaingiliana na dalili za watu ambao wanasumbuliwa na bawasiri. Bawasiri ziko za namna mbili, kuna jamida na sayala, lile lenye kumwaga na lile kavu, ambalo lingine huzua kinyama kikachoma sehemu zile za haja kubwa, mtu ukashindwa hata kukaa. Nimeona nivikusanye vitu hivi kwa sababu vingi vinaingiliana katika zile dalili zake, ili na wewe pia inshallah katika hizo zikikugusa basi ufumbuzi upo. Ndugu zangu, mimi nasema siku zote kazi yangu kubwa kutafuta wazee, watu ambao wana ilmu na masuala haya ya tiba. Mimi huwa nadili nao sana, sijifanye ujanja kujua, hapana. Ujuaji ndio unaharibu waganga, ujuaji ndio unaharibu matabibu. Wengi wanaferi kwa sababu ya kujifanya tayari karidhika na kile alichonacho. Hapana, tafuta watu wa kuongezea maarifa ili tuendelee kuisaidia jamii. Jamii inaendelea kuhangaika, jamii inateseka, maradhi yapo. Watu wanakunywa dawa hawafanikiwi, hawaponi na hivi na hivi, lakini kubwa tutawakali kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kwani yeye ala kulli shay'in qadir. Dalili za mtu mwenye ngiri naanza nazo hizi leo, na ukizijua hizi ukazifahamu hizi, jua wewe una tatizo la ngiri. Lakini kuna zingine nitazigusa humu, zinaguswa mpaka kwenye bawasiri na mtu mwenye tezi dume. Mfano wake mtu ambaye anapata choo kigumu, Hii dalili inampata mtu mwenye tezi dume, dalili hii mtu mwenye bawasiri namfika, lakini mwenye bawasiri ile ya jami ya sayala. Lakini pia mtu mwenye ngiri, hii hali huwa inamfika. Ukiwa una tabia ya kupata choo kigumu kama cha mbuzi, wewe una dalili za maradhi haya yanakunyemelea ama tayari unayo. Hivyo sikiliza mpaka mwisho upate kujua namna gani unaweza ukapata usaidizi bihaulillahi taala inshallah. Lakini pia kuunguruma tumbo, kama vile kuna wanyama tumboni wanatembea, kama kuna vifaru vinakwenda vitani, wewe una dalili za ngiri. Tumbo likiwa linapenda kuunguruma unguruma, kusikia mishindo, mpaka wakati fulani unasikia haya kukaa na wenzio, ujue wewe una shida ya kitu kinaitwa ngiri ama una shida ya kitu kinaitwa bawasiri. Wenye bawasiri pia wanaunguruma matumbo, utadhani kuna mdudu ndani anapita. Lakini mtu pia anahisi kichefuchefu, hii dalili ya ngiri. Unaweza ukawa unasikia kichefuchefu hali ya kuwa huna malaria, huna nini, huna maradhi yote mengine, lakini chefuchefu sometimes kinakujia mpaka unashindwa kula vizuri, unashindwa kuenjoy katika taamu ambayo iko mbele yako. Hii ni dalili ya ngiri. Lakini pia wakati wa baridi, mtu mwenye ngiri wakati wa baridi akioga maji baridi, tumbo linamuuma, kiuno kinamkaza, wakati fulani hata mgongo pia hukaza. Hii ni dalili ya ngiri. Lakini dalili nyingine ya ngiri, mtu wakati wa baridi yule kiumbe wake yule, nazungumzia lugha gani tumie fasaha unapate kunielewa, yani maumbile ya kiume kurudi ndani kama vile cha mtoto mdogo. Huyu ni ngiri huyu, bawasiri haifanyi hivi wala nini tezi dume alifanyi hivi. Ngiri hiyo kale kajamaa kanarudi ndani wakati wa baridi kali, ama ukioga maji baridi kanarudi ndani kale kama cha mtoto, wakati fulani mpaka unaona haya kuvua nguo mbele ya mke wako. Unajisikia aibu sana. Basi jivumilia, usione aibu kwa sababu ndio cha kwako hicho. Kivumilie, inshallah kitafutie namna ili kirudi katika hali ya kawaida. Uwe mtu hasa mwanamume anatakiwa awe hivyo. Lakini pia dalili ya mtu mwenye ngiri ni yule ambaye anapoamka asubuhi, mheshimiwa katibu tarafa yani haamki, lugha fasaha ya Kitanzania. Kawaida mwanamume ambaye yuko sawasawa, mwanamume rijali, anapoamka asubuhi anatakiwa akute antena iko juu inatafuta masafa ya kulieni na kushotoni. Hii ni dalili kama wewe huna hali hiyo, wewe una ngiri. Lakini dalili ya ngiri, mtu mwingine mwenye ngiri, ukienda chooni kujisaidia, hasa haja kubwa, mheshimiwa anatakiwa pia awe amekuja namna hii, ameimarika vizuri, wakati vyombo vinashuka yeye pia anashangilia. Hiyo ukiona we hali hiyo huna, unapoenda chooni una ngiri. Ishughulikie mapema ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Lakini pia dalili nyingine ya mtu mwenye ngiri ni kujaa gesi za mara kwa mara tumboni. Magesi yanamsumbua, yani anajaajaa maupepo. Wakati fulani mwingine akienda chooni anaambulia upepo tu kutoa toa, anapiga mizinga yake ya kutosha, alafu anatoka maskini ya Mungu, ghufranaka alhamdulillah, anavuka kizingiti, maskini ya Mungu, hana alichokipata brother. Na kama vyoo vyetu vya msikitini huko habari kubwa, unasikia mwenzio anaungurumisha vitu si vya kawaida, mpaka mende wanashangaa, nini leo kimetuka mjini kwetu? Ni mabomu haya yameteremka hapa, vita vya Kongo au nini? Maskini ya Mungu, kumbe ni wewe maskini umekwenda kujisaidia, unakosa zaidi ya mishindo tu, wewe una ngiri. Lakini pia hata mtu mwenye tezi dume anakuwa na hali kama hiyo. Inshallah ufumbuzi utakuja baadaye. Lakini pia dalili nyingine ya ngiri inasema kiuno kukaza. Kiuno huwa kinakaza. Kiuno kuna mkaza mtu bila sababu za kidaktari. Kifua hapana, shingo wakati fulani pia kubana bila sababu za kidaktari. Wewe una dalili za ngiri. Ziko dalili 23 za mtu mwenye ngiri, lakini lengo langu nizungumze chache ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Lakini pia mtu mwenye ngiri iliyokomaa hawezi tendo la jimai na mke wake. Ngiri kitaalamu ni ujana dume. Labda nikwambie kitu, kila mwanamume ana ngiri, lakini ngiri haitakiwi kuzidi Ikuhalifishe ukafikia mahala kwamba huwezi tena baadhi ya vitu mpaka unakuwa na maradhi wewe. Sasa hii lazima uipunguze kasi yake ama uitibie sasa ikae katika mfumo unaokubalika. Lakini kila mwanamume ana ngiri. Ngiri ndio ujana dume. Na ndio maana mwanamume ukitaka uwe madhubuti katika kawama yako nyumbani, usipendelee kula kula vitu vya sukari. Natoa siri pia hii, naomba na wewe upate kuifahamu faida nakupa mwanamume mwenzangu, ili uwe mzuri kwenye mambo yetu yale, punguza kupenda kula vitu vitamu vitamu, masukari sukari, punguza. Ukipendelea kula masukari masukari, kababu wewe, sijui visheti wewe, sijui nini, yani kila chenye sukari wewe umo. Babangu, utakunywa sana dawa za kuongeza mambo na yasiwe, mwisho wake utaona umerogwa, kumbe ukatafuta mti mkuu ukala, kumbe wala hujarogwa brother, wewe umezidisha kula vitu vya sukari. So ngiri haitaki vitu vya sukari, na ndio maana ukipendelea kula vitu vya sukari mambo yako yanarejea nyuma, unakuwa hauko barabara kwenye kupambana kule katika majambo yetu. Punguza kula vitu vya sukari. Mwanamume anapaswa apendelee kula vitu vichungu vichungu. Ndio maana unakuta wazee wetu muda mwingine wanakoma koma na kahawa. Kikombe kinaunguza yenyewe ya moto sana, ladha yake ya uchungu, lakini hawabanduki kijiweni mpaka jua linazama. Hii inaonyesha kwamba kuna kitu wanapata wenzio. Pendelea kula vitu vya uchungu chungu. Madam pamoja mimi mwenyewe sio mpenzi wa kahawa na sikwambii unywe kahawa, ila usipende kula vitu vya sukari, kula kwa nadra. Mwanamume unakoroga sukari mpaka unabandua na kidole mwishoni. Utapauka kwenye mambo yetu, ngiri yako itafyatuka, utashindwa kuyaendea baadhi ya majukumu yako ndani. Punguza kula vitu vya sukari. Lakini lingine ambalo nalipenda niliseme siku ya leo, dalili ya mtu mwenye ngiri ni kukatikiwa. Hii nataka nirudie, kukatikiwa. Yaani unaweza ukawa uko vizuri, umejiandaa vizuri na shemeji pale nyumbani, alafu katikati ya jambo wewe unarudi, mambo yanarudi nyuma. Ngiri pia ina mchezo huo. Sio hujarogwa wala nini brother, ngiri tu ina mchezo huo, kukata stimu inaitwa ile. Huna fikra, huna mawazo, huna chochote, lakini ghafla tu mambo yamekatika. Basi jua kabisa wewe unaangalia. Lakini pia dalili za mtu mwingine mwenye ngiri ni mtu kupata choo laini sana. Ukiona unapata choo laini sana kama vile umepata ule ugonjwa wa kuharisha, wewe una ngiri. Kwa sababu unatakiwa upate choo cha size ya kawaida. Usipate choo kigumu sana kama cha mbuzi, lakini pia usipate choo laini kama cha mtoto kabisa mwenye kuzaliwa juzi. Uwe mtu wa katikati. Ehe, maana wewe ndio uko sawa sawa. Kwa hivyo nimesema tu kwamba inshallah lengo langu kuyazungumza haya ili kila mtu ajue kwamba ukiwa na ishara hizi wewe una ngiri ama una bawasiri. Bawasiri pia ndugu zangu ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa wenye kusumbua sana sana sana. Bawasiri kama nilivyosema awali ni ziko za aina mbili, kuna jamida na sayala. Liko lile ambalo linamwaga mpaka damu, linamwaga malenda. Hii ni bawasiri mbaya. Lakini pia kuna bawasiri hii ambayo inatoa choo kigumu mpaka inafikia mahala unaota nyama pembezoni mwa mwili wako pale wa haja kubwa, kuna nyama inaota ama inatoka kabisa. Hii pia ni mbaya. Wengine hufikia mahala mpaka wakwenda kuoperesheniwa, kutiwatiwa mavisu. Okay, anyway, wengine wanapona, lakini wengine huwa inarudi. Tuambiane ukweli, mimi ninafanya mambo haya muda mrefu, nina uzoefu na shughuli hizi, sisemi vitu kwa kubahatisha. Wengine wanakata na vinarudi, lakini shida usiangalie kukata, tibia chanzo. Mara nyingi huwa nasema hii kauli, usiangalie ulipoangukia. Ukitaka maradhi haya uyapatie, uyaweze, angalia chanzo chake kimeanzia wapi, hapo utafanikiwa. Chanzo kile ukikitibia, bawasiri jamani, bawasiri inapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Bawasiri inapona yoyote bila kuoperation, bila kukata. Lakini pia tezi dume linapona. Nimekaa na mzee wangu safari hii kule Morogoro, milima ya watu wa Vidunda, mashallah. Anaitwa Bwana Maubala maarufu. Amesema hata nikimtaja sio mbaya, Mvidunda huyo, upande Mruguru. Amenipa vitu vizuri sana vya kuwasaidia watu kwenye mambo ya tezi dume. Dawa nzuri, si ghali, kawaida tu, na biidhnillahi taala unapona kabisa. Inshallah ukijaliwa unaweza Ukatutafuta kwa namba ambazo ziko hapo zinaonekana kwenye kamera yetu insha Allah. Lakini wale mnaotaka kujitibia wenyewe, mi roho yangu sio mbaya. Watu wa ngiringiri hawa wengine wanaopenda kukomaa kutoa fedha hawataki, wanataka kujihudumia wenyewe, huwa nawatajia inshallah baadhi ya dawa unaweza ukajitibia mwenyewe. Kanunue dawa inaitwa Mwingajini, naelekeza sasa kujitibu ngiri, bawasiri pamoja na tezi dume, lazima unitafute insha Allah. Siwezi kutoa siri zote, lakini hii ya ngiri pia ukiferi kutengeneza nitafute, nitakupa ya kwangu inshallah. Kanunue dawa inaitwa Mwingajini. Andika hapo Mwingajini. Ukimaliza kupata Mwingajini, pia tafuta dawa inaitwa karafuu. Karafuu hiyo nitakuelekeza mwisho namna ya kuchanganya, lakini pia tafuta dawa inaitwa mjafari, alafu kuna dawa inaitwa msaka uchawi, alafu nenda kanunue nini dawa inaitwa nini mkunde kunde. Mkunde kunde usije ukapewa majani, mkunde kunde mzizi ndio hasa tunauhitaji huo. Dawa zote hizo zikiwa za unga, tafuta kitu kinaitwa vinegar, natural vinegar, ile siki ya asili. Siki ya asili ukiipata, changanya dawa hizi, kila dawa kijiko kidogo cha chai, chukua nusu ndani zote zile, afu changanya kwenye siki hiyo kwa kipimo ambacho yani unachukua mfano robo lita, ile robo lita unakisia maji unaweka kidogo na mne chini ya mistari miwili mitatu ya chupa ya robo lita, alafu inayobakia inakuwa ni siki na dawa. Insha Allah unaweza ukajitibu wewe mwenyewe. Lakini hiyo dawa faida yake pia inaondosha magesi ya aina yote tumboni. Bila shaka utakuwa umejifunza kitu fulani hapa. Sina uchoyo, naamini ukifanya mwenyewe ukifanikiwa na fungu langu. Usipofanikiwa njoo nikupe yangu. Yote inawezekana, tuko duniani hapa. Mungu anataka tutumie sababu tupate kupona maradhi, tuondoshe haya malongolongo, tufanye tuimarishe afya zetu, tujenge taifa letu. Unapotoka kwenda kazini, kazi ukifanikiwa kufanya ndio umejenga taifa. Serikali yetu inataka watu imara wenye afya ili walijenge taifa hili kwa pamoja. Kujenga taifa sio maana kuna sehemu unachukua kokoto na mchanga na simenti unajenga taifa lako. Vile unavyoenda kupambana, shekhe wangu Bakari Almasi, umebeba kamera yako unaenda kwa ndugu yangu Sheikh Uthman Michael, unakwenda kushuti, kurekodi, ukachukua ile video ukaitia mtandaoni, watu wakapata imani ya dini, wakaishi vizuri, taifa limepata watu wema. Wewe pia ni mjenzi wa taifa hili, ndio kujenga taifa huko. Usije ukachukua mabereshi bure na kokoto ukatafuta sehemu wapi unajenga taifa la Tanzania. Sasa Watanzania lazima tuwe na afya. Ndugu zetu, tumebeba jukumu hili kuwapa elimu, lakini pia kuwasaidia. Mimi napatikana msikiti wa Mtoro Kariakoo hapa hapa Dar es Salaam. Ukitaka njoo tuonane inshallah, tusaidiane. Jamani, bawasiri inapona. Narudia tena, bawasiri inapona, tezi dume linapona, ngiri inapona, unakuwa imara, unarudi kama zamani, lakini kwa uwezo wake Allah. Lazima uegemezi tuache kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ninachokifanya mimi, Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mungu anasema saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu, na wala msaidiane katika uadui na mambo mabaya na uadui. Mimi hapa nakusaidieni katika wema tupate afya. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman. Kwa dalili hizi na ambazo nimezieleza na namna ya mifumo ya dawa, basi utaangalia namba za simu zilizoko hapo mbele yako. Insha Allah tunakwenda kutimiza lengo lako kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, unarudi kuwa na afya tele. Na insha Allah kama ikitokea umetumia dawa hujapona, rudi. Hii ndiyo busara ndugu zangu. Tiba zetu tunafanya, lakini bado uegemezi uko kwa Mwenyezi Mungu. Lazima tuelewe hili. Ukimwona mtu anasema dawa yangu kiboko inatibu, huyo sio daktari, huyo muongo. Jamani, daktari ni Mungu, na ndio maana Muhimbili na umaarufu wake wote kuna watu wanakufa. Muhimbili kuna watu wanapona. Mloganzila kuna watu wanakufa. Mloganzila kuna watu sio hapo India kuna watu wanashabia kwa India na umaarufu wote wa India na jina lao kubwa, namna wanajua kutibu, lakini watu wanakwenda India na wanakufa. Kwa nini?
Mtoaji shifaa ni Allah, mponyaji ndugu yangu ni Mwenyezi Mungu. Unapotumia dawa weka yakini kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Jafari Abdurrahman amenipa dawa hii, Mwenyezi Mungu ifanye kuwa usaidizi nipone maradhi haya. Mwenyezi Mungu nateseka, silali, basi fanya kuwa mwisho mtihani unami nipate kupumzika. Mlalamikie, muombe Mungu. Hiyo ndiyo hoja yangu inshallah. Wallahu waliyu salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.